Na mjukuu wa mzee Siliti. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe sana. Mimi niko mahali hapa nikitumika kama mzee wa kanisa, lakini pia mhasibu mkuu wa kanisa. Nina familia, nina mke. Sasa kabla sijaleta ujumbe ambao Bwana amenipa siku ya leo, kama ilivyo ada, Yesu akutendee nini? Unataka Bwana akufanyie nini? Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe sana. Sasa kabla sijaendelea, ni heshima yangu nimwombe kitabu cha Marko. Fungua pamoja nami kitabu cha Marko 10. Tutaanza na ule mstari wa 46. Jina la Bwana libarikiwe. Marko 10, tutaanza na ule mstari wa 46. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Yamkini umezoea kuniona nikiwa na maneno mengi ninapokuwa kwenye biashara zangu. Yamkini umezoea kuniona nikiwa na maneno mengi nikiwa kwenye shughuli za utekelezaji wa majukumu yangu ya uhasibu. Lakini mchana wa leo lipo neno litokalo kwa Bwana ambalo Bwana amenipa kwa ajili yako. Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe sana. Naomba kaa vizuri kabisa na ukae kwa kutulia, umsikilize Bwana anataka kusema nini na wewe mchana wa leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yamkini umezoea kuniona nikiwa na maneno mengi kwenye majukumu yangu ya uhasibu, ninapokuwa kwenye biashara, na ni muhimu niwe hivyo, lakini leo sina maneno mengi, bali leo ninalo neno litokalo kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe sana. Basi naomba nipate msomaji mzuri kabisa, ataanza na ule mstari wa 46 mpaka mstari wa 52. Karibu msomaji. Naomba mpeni maiki kabisa.
Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, "Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu." Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti yake, "Mwana wa Daudi, unirehemu." Yesu akasimama akasema, "Mwiteni." Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, "Jipe moyo, inuka, anakuita." Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, "Wataka nikufanyie nini?" Yule kipofu akamwambia, "Mwalimu wangu, nataka nipate kuona." Yesu akamwambia, "Enenda zako, imani yako imekuponya." Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana mtumishi. Ujumbe wetu unasema ya kwamba unataka Yesu akufanyie nini? Na ujumbe wetu unapatikana kwenye ule mstari wa 51 ambapo Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Jina la Bwana libarikiwe. Wataka nikufanyie nini? Nimejaribu hapa kuuliza ya kwamba ni nani miongoni mwetu ambayo sio mhitaji? Kumbe wote ni wahitaji. Neno limekuja mchana wa leo kusema nasi ya kwamba unataka Bwana akufanyie nini? Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Hapa tunasoma habari za mtu aitwaye Bartimayo. Huyu mtu siku yake ya kwanza alikuwa ni kipofu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu mtu alikuwa ni kipofu, na lakini huyu mtu wakati alipokuwa ni kipofu, yamkini kwenye maisha yake alikwisha kuwahi kusikia habari za Yesu, na siku moja akasikia ya kwamba yule Yesu anapita. Jina la Bwana libarikiwe. Akasikia habari ya kwamba yule Yesu mtenda miujiza anapita mahali Kumbe unapomwendea Mungu, unapoyaendea mafanikio, unakutana na vikwazo. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu mtu anahitaji uponyaji, ni muda mrefu haoni, anamwita Yesu aweze kumsaidia, lakini watu aliwapa kibali. Sasa Yesu wetu ni zaidi ya mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Wale watu wakamkemea, asimwite Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe sana. Kumbe tunapokuwa kwenye shughuli zetu, tunapokuwa na mahitaji yetu, ni marufuku na ni mwiko kukata tamaa. Jina la Bwana libarikiwe. Haijalishi kutokana na changamoto gani, haijalishi kutokana na vikwazo gani, usikate tamaa mpendwa, usikate tamaa ndugu yangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukisoma Mathayo 23 na ule mstari wa 13 anasema, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kumbe uvumilivu ni muhimu sana kwenye changamoto unayopitia. Ukivumilia hakika utaokoka. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe sana. Ukienda ule mstari wa 48 anasema, na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu mpendwa, yamkini umepitia changamoto nyingi, yamkini kuna mambo unataka kuyafanya, lakini unakutana na vikwazo. Sikia nikwambie, sikia nikwambie, wanaokuzodoa acha kuzodoe tu, lakini mambo yanabadilika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Baada ya wale watu kumkemea yule bwana, sauti yake isisikike kwa Yesu, wamemkemea yule bwana, akaendelea kupaza sauti yake, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Jina la Bwana libarikiwe. Mwamba, mwamba, mwamba ni Yesu, mwamba ni mwamba, mwamba, mwamba ni Yesu, mwamba. Katikati ya sauti wanazopaza kumkemea huyu bwana asiendelee na zoezi lake la kumwita Yesu, mara yule mwamba tunayemwimba sasa, kamanda wa makamanda Yesu akasikia sauti yake. Jina la Bwana libarikiwe. Sikia nikwambie, Yesu akisikia sauti yako mambo yanabadilika. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe sana. Sikia nikwambie, haijalishi watakusemaje, ng'ang'ana, paza sauti yako, paza sauti yako, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika. Jina la Bwana libarikiwe. Hivi yanabadilikeje? Labda tuangalie mstari wa 49, mambo yanabadilikeje? Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Haleluya! Hivi wewe kwa haraka haraka, hao waliosema jitie moyo, nenda na kuita, walikuwa ni wakina nani? Huyu mzee wa siku anatisha, anabadilisha mambo. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe sana. Wale waliomwambia nyamaza, unapiga kelele, wakageuka kuwa watumwa wake, wakamshika jamaa mkono, twende Bwana, Bwana anakuita. Mambo yakabadilika, mambo yakabadilika. Yule Yesu ambaye anabadilisha mambo yuko hapa kubadilisha mambo mchana wa leo. Cha msingi, beba imani yako, mwende Yesu, na yuko mahali hapa kwa ajili ya kukusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Mambo yakabadilika. Waliomwambia wewe nyamaza, kaa kimya, wamebadilika watumwa. Jitie moyo, Bwana anakuita. Hata ingekuwa ni mimi ningelinga, ningejibombofai kwa kweli. Mliosema ni nyamaza leo ndio mnasema naitwa, nitajibombofai. Mkikaa bana anakuita, kuna wakanyaga ili na yeye muone uchungu. Naenda kwa Bwana amenisikia. Jina la Bwana libarikiwe. Usiogope, haijalishi wamekusema vipi, haijalishi wamekunenea yapi. Cha msingi shikamana na imani yako, mwendee Yesu. Yule Yesu Kwa Yesu ni raha. Kuna watu vitu vidogo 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 vinawatoa kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe sana. Vitu vidogo vidogo umeombewa tu siku mbili tatu uponi. Ile kanisa bwana halina nguvu za kimungu, unahama. Sio kanisa halina nguvu za kimungu, wewe ndio hujakaa vizuri na Yesu tu. Jina la Bwana libarikiwe. Mwisho wa siku unaanza kukimbia kwenye mambo ya ukeke, unataka kulishwa hata makeke yaliyochacha. Njoo kwa Yesu, jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe sana. Wewe unaenda kula makeke, haujui makeke yana siku ngapi, yamepikwa pikwaje, unakimbia kwenye makeke. Njoo kwa Yesu. Yesu yeye yupo jana, leo, hata milele. Yeye hachachi, askafu, muda wote yuko tu, anadunda. Na ukiwa ndani ya Yesu unakuwa unadunda tu, maana yeye anatupenda, anatuwazia mema. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Huyu Yesu, Yesu habari zake nazipenda. Yaani nikisoma habari za kamanda, huwa unajisikia raha, huwa unajisikia msisimuko. Maana huyu amekuja kutuweka huru. Yaani wakikudharau wewe ng'ang'ana kwa Yesu, wakikusema vibaya wewe ng'ang'ana kwa Yesu. Wale wanaokusema vibaya, wale wanaokudharau, siku moja watakusalimia kwa heshima. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Eti tu wapuuzi wachache wameingia kwenye msafara wa Yesu. Mimi na shida naita, hawataki, eti nyamaza. Akaambia, tulieni, hamjui nitapaza sauti yangu mpaka Bwana anisikie. Jina la Bwana libarikiwe. Hey. Hey. Yaani umesema sema tu kidogo, jamani lile kanisa hivi na hivi, unahama. Umekutana na changamoto, jamani mimi nimekaa, nimefikisha umri wa miaka